Na kupeana elimu zaidi, na tunaendelea na somo letu la mifumo ya ufugaji wa kuku. Na kipindi kilichopita tuliongelea kuhusu njia huria ya ufugaji wa kuku na nikaelezea faida na hasara na kila kitu kuhusiana na njia huria. Tunaendelea leo, tunaendelea na njia nyingine ya pili ambayo tutaita njia ya nusu huria au tunaita semi intensive way. Yaani ni njia ya kufuga kuku inaitwa semi intensive. Kwa kifupi, kwa ndugu mtazamaji, ili kukueleza njia hii ni ile njia inayohusisha kufuga kuku ndani lakini unawapa nafasi ya kutoka nje. Yaani kwa mfano una banda lako unatengeneza hapo, unaweza kuweka kwa mbele ukatengeneza nyavu, wengine wanaweka mabati, ukuta, lakini kuku wako wanakuwa huru kutoka ndani ya banda kwenda pale nje kwa ajili ya shughuli kama vile kuota jua, kucheza na kufanya nini, kutafuta chakula, lakini wale kuku wanakuwa hawana uwezo wa kutoka pale kwenda mbali zaidi au kwenda sehemu ambayo sio rasmi zaidi. Na hii njia nayo ina faida na hasara zake. Nitaanza na hasara. Hasara sio nyingi, sio nyingi sana. Na hii njia pia naweza nikakushauri mpenzi mtazamaji, mtu yule ambaye unafuga kuku wa kienyeji na una idadi labda ya kuku 100, kuku 200, kuku 20, kuku 30, hii ni njia sana inaweza kukufaa. Kwa sababu ukisema ufuge ya ndani tu itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kila chakula utakuwa na supply wewe. Lakini pia ukisema uachie waende nje kuzurura, ina maana itakukosti katika kuwapata wote wakati mmoja. Hasara za njia, kwanza ina gharama kidogo ukikompare na njia ya huria. Ina maana kuna vyakula ambavyo utakuwa unahitaji kusupply kwa ajili ya kuwakidhi kuku wako. Hiyo ndio hasara kubwa hasa. Lakini tukiingia kwenye faida, faida hii kwanza, kuku anakuwa salama katika mikono salama. Pia haina gharama sana ukikompea na njia ya kufungia. Pia usalama wa kuku zako pia na hata upatikanaji wa magonjwa ni mgumu sana ukiwa unatumia njia hii. Nadhani mpaka hapo mpenzi mtazamaji umepata kitu na umejifunza kitu, na usiache kuwa nasi ili kuendelea kujifunza njia nyingine na zingine zaidi. Asante.